Akizungumza na madiwani wa mkoa huo kwenye mdahalo wa kitaifa kuhusu nafasi na mchango wa viongozi katika kuimarisha amani, umoja na kuchochea maendeleo ya wananchi, Butiku amesema kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo la kupongezwa, kwani amani haiwezi kuletwa na taasisi, bali kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha amani inaendelea kuota mizizi.
Amani na umoja haviwezi kuletwa na taasisi, na wala Mwalimu hakusema hivyo, na wala marehemu Karume hakusema hivyo. Alisema hivi inaletwa na sisi wote. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana kuzungumza nanyi maendeleo. Kishapata amani, kishapata umoja, sasa mnatumiaje? Si mnashughulika na maisha yenu, kuboresha maisha yenu kwa kazi na mawazo yenu na umoja wenu, ili mboreke zaidi, mwende mbele. Hilo ndio la pili lililotuleta.
Mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar Ahmed Khalid Abdallah amesifu juhudi zinazochukuliwa na taasisi hiyo katika kulinda amani ya nchi.
Na yeye yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba taasisi hii inafanya kazi kama vile Baba wa Taifa alivyokusudia. Naipongeza sana taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa sababu na sisi kwa upande wetu wa Zanzibar hawajatuacha mkono, tunafanya kazi nao bega kwa bega ili kuweza kudumisha nchi yetu.